Mimi kwa jina niseme la umaarufu, kwa sababu nafikiri Waafrika tuna matatizo yetu, mara wakakubadilisha mume wakamfanya baba, na tulivyotokea huko katika utawala wetu, nadhani Maria Nyerere, Fatuma Karume, Safia Kawawa, lakini si baba zetu, ni umaarufu wetu huo. Nafurahi sana leo kwamba mmefika nyumbani kwa Fatuma Karume na mmefika katika area ile ambayo mzee Karume mwenyewe alikuwa anaishi, na ningefurahi baadaye mkaweza labda kupiga hata surround kidogo ya nyumba, kwa sababu jengo lilikuwa nalo akikaa hilo hapo, na mimi ndio nilikuwa hapa pembeni. Kwa hivyo geti mloliingilia ndilo alikuwa hilo hilo, na alipopata matatizo alikuwa ako hapa, lakini alikuwa anakwenda makao makuu kuzungumza na wenzao. Nafikiri hapo tumeanzia. Vijana, mnataka kujua habari za zamani na mnataka kujua asili ya watu, namna walivyokutana, kwa sababu nyewe mnakutana maskuli. Sisi wakati huo hatuna skuli. Kwa hivyo mlikuwa mnahitaji sana mjue wamekutana wapi watu hao. Hasa mimi. Mimi ni kijana mzaliwa wa Kaskazini B, sehemu ya kijiji kinaitwa Bumbwini, Isufini, Mperani, mwisho wa njia wakati huo. Hapo ndipo nilipozaliwa mimi. Mama yangu akiitwa Mwana Aisha binti Mbwana Ramadhani. Akazaa, alikuwa mwanamke mzuri alipendeza. Bahati nchi yetu walikuja wa Asia miaka na miaka, wengi walizaliwa hapa. Walipokuwa wamezaliwa hapa kule wakawa wengi Asians, Wahindi wengi kule. Walipokuwa Wahindi wengi kule, babangu kijana akampenda mamangu. Mamangu upande Mswahili, upande Mwarabu, akampenda. Bahati nzuri ikapita, yaliyopita, kazaliwa mimi Fatma. Tuje hapa huyu bwana alivyonipata. Mama yangu mkubwa mzaliwa na mama yangu, baba mmoja mama mmoja, aliolewa mjini hapa. Aliolewa na bwana mmoja Kiarabu, wakawa na shughuli za beni kupiga za dansi, ngoma za beni tu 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 tu. Huyu mzee Karume kwa hadithi yake alikuwa akinihadithia wakati ndo mke wake, alipokuwa kijana sana alipenda sana kufanya mambo ya baharini, kaingia akatembea na mameli, lakini mama yake akawa anasikitika sana, kwa nini unatembea huko, nitakufa mimi hunioni. Unajua sisi wazazi tuna tabia hizo. Akawa anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, akamwambia nitakufa mimi hunioni wewe. Akamwambia basi mnaacha. Akaacha yule bwana akabaki hapa, lakini akawa yeye ni mtu ambaye alitembea dunia, alitembea South Africa huko wapi, Madagascar, sijui wapi wapi wapi, alitembea sana. India ndo alikaa kabisa, Uingereza. Akaja hapa akaunda kikundi yeye na Magoa hapa kama syndicate, wakaunda hapo, akawa na yeye pale ndio mkurugenzi na nini na nini na hao Magoa wakawa zinapokuja meli za nje wao wanapokea wageni na maboti zao na nini na nini. Hapo ikawa anapata riziki yake na mwenyewe akajitosheleza kwa anaishi hapa na kuishi na mama yake. Sasa yakaendelea mambo kwa ufupi.
Kwa ufupi, ikaja sikukuu ya Ramadhani. Sasa kila Ramadhani hufunga, alafu siku ya sikukuu mosi, sikukuu pili, watu wanafanya dansi zao, wanafanya michezo yao, wanafurahi. Mimi kijakazi kikubwa niko kwa mama yangu mkubwa ambaye yule anopiga ngoma kwenye dansi ya huyu marehemu mzee, badala kuzungumza kwenye mikrofoni wakamwita mtu akawa anapigia physically za kupiga. Wapi? African Dance Club Michenzani, ndio ilipokuwa hapo hiyo nyumba. Sasa sikukuu ile mie niko kwa mamangu mkubwa, na kuelezea na hadithi aliponipata sasa.
Ndio.
Niko kwa mamangu mkubwa Mbuyu Pacha. Mbuyu Pacha pale, hii nyumba imekaa hivi na mpaka leo ipo, wametengeneza tengeneza wa ndugu zangu, maana tena walikuwa kwa, lakini si ndugu zangu kwa mamangu. Alioa ile bwana akapata watoto wengine wapo, wengine wamekufa, wengine wapo. Hii nyumba imekaa hivi, kwa hivi unajua nyumba zetu za ng'ambo ng'ambo. Kuna mshiri hivi anauza duka, unafahamu hivi hivi na hivi, kwa sababu ndio tulikuwa, unajua tulikuwa hivi na hivi tu. Tusione sasa tunapata nafasi ya kupata majumba tukajenga maroshani, ilikuwa hakuna. Wewe ukigombana na mke wako ndani mtu anakusikia. Na mpaka leo ziko nyumba hizo.
Zipo.
Umefahamu? Basi sasa mimi alipokuja yule bwana amesimama nje anazungumza na yule marehemu babangu, wote marehemu sasa, kwamba yeye bwana wewe kesho uje kuja kutupigia. Akasema haya na nini na nini. Mambo ya kitoto, si kitoto kwa mwari, sijawa mwari bado, lakini ya kazi kizuri, tunachanganyika na Wahindi manywele, tukasema na ilikuwa sikukuu, wametengeneza tengeneza sikukuu, unachanwa chwanwa tena huko shamba tu huko mjini tuti mcheke kidogo. Basi natoka mle ndani, marehemu anamuuliza yule bwana, huyu mtoto wa nani? Natoka nyumba ile naingia huku kwa huyu mshiri, alikuwa na mke wake akisema tunaingia kucheza cheza naye, tuna watoto wanawake sisi. Akamuuliza mtoto wa nani? Akamwambia mwanangu. Ilivyoanzia huko, sasa kuanzia aliponipata mume huyo, si mlikuwa nataka. Akamuuliza mtoto wa nani? Akamwambia wangu. Wako huyu? Akamwambia wangu eh. Akamwambia mtoto wa Kihindi huyu. Akamwambia wewe ukiwa Mhindi, ukiwa nani, lakini wewe mwanangu. Basi haya. Siku ya pili wako akaambia, siku ya pili kijana nitakuja naye huko. Siku ya pili wa dansi, wale wana holi lao kubwa lilikuwa, alafu wana chumba kidogo kizuri, wanapeleka wale wanawake zao kwenda kutazama ile dansi, waweka kule ili watizame. Sasa na yeye ndo alikuwa ndo mpigaji, akatuchukua mimi na mtoto wa dada yangu mdogo tu. Alikuwa analelewa na mama yetu mkubwa kwa bibi yake, mimi alikuwa nani ndugu yangu. Tunaingia pale. Akamuita sasa yule babangu mkubwa yule, akamuita marehemu mume wangu, akamwambia huyu sasa ujue nimekuja naye hapa, ujue huyu mwanangu. Ala la la, basi furahi kusikia hivyo na kuona hivyo. Tukaishi hapo. Hakuwa mtu alikuwa anajua, lakini Mungu nadhani akaliandika huko juu ndani ya moyo wake yule bwana. Akarudi tena kule kwa wale wazee wangu pale Mbuyu Pacha. Sasa nataka yule msichana nipose nimuoe. Wale wakatazamana. Akaulizwa mwanamke da, kakubali kuolewa na mume huyu? Akikubali mume nitakubali, nitakuwa niko tayari. Akaletwa mtu ndani. Zamani huna ruhusa, ukisema mimi mume namtaka, wazee wako unaambiwa atakufa. Akaja mamangu mkubwa kwa nyuma huko chap. Akaja akanikuta ndani, washaniweka kwa ndio bi harusi tena, lakini ile ndoa ipite mpaka lipite hilo, umefahamu? Akaniambia sikiliza, na kama ningekataa ndo basi angeondoka, Basi kaja akaniambia, sikiliza, hakuna mzee wako kufa, hatufi, tutakuwa hai. Mama yako atakuwa hai, sisi tutakuwa hai, wajomba zako watakuwa hai, na baba yako atakuwa hai mjini. Kubali, sema mume anamtaka. Basi akaja shehe nani, akaja akaniuliza, fulani mume fulani unataka kuolewa, mume anamtaka. Sasa namtaka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi katoka nje akafunga ndoa huyu bwana, akanioa na umri wa miaka 15. Akanichukua akanilea. Sema atakuwa labda alikuwa na miaka labda si kama 40 au miaka mingapi hapa, siwezi kusema uongo, lakini alikuwa mkubwa kidogo. Basi meishi naye, kakaa naye, alikuwa hajapata mtoto. Alioa mke wa kwanza lakini akamwacha. Ndio akaja akanioa mie. Kakaa kidogo nikapata mimba yangu ya kwanza, nikazaa mtoto wangu wa kwanza mwanamke. Bahati mbaya alikuja miezi 7, akakaa kama siku 2, na wakati ule hakuna mambo ya incubator kama leo. Kulikuwa na fujo fujo tu, ule mtoto akapata pata baridi kwa siku 2 akakaa.
Samahani, hapo ulisema ulikuwa na miaka 15. Hiyo ndoa ilikuwa ni mwaka gani?
44.
Sawa, tunaweza kaendelea.
44. Basi kakaa hapo, kaza kitu changu cha kwanza hicho. Bahati mbaya kilikuwa na incubator kikaondoka, cha na kike. Tuliwahi kukipa jina Asha. Bahati kikatangulia, tutakikuta huko mbele ya safari, mwenzangu kishakikuta huko pengine, nimempokea kitoto chake na mimi nikienda kitanipokea. Basi kaja tukapata huyu rais mstaafu, tukapata Balozi Karume, tukapata tena zingine zingine zika ndogo ndogo zikapotea potea, zingine ndio mpaka tumefika hali hapa tulipofika. Hiyo ndio historia yangu na mume wangu Mzee Karume mpaka hapa.